Well, sasa baada ya kupatanishwa sasa mmeenda kwenye kikao kwa maana ya wewe kupatana na familia ya Mabeste. Hali ilikuwaje baada ya kupatanishwa?
Unajua ilikuwa mnaongea siku mbili, miezi mitano, mnagombana makimya.
Yeah.
Hakuna tena maelewano mazuri. Na sijawahi, naweza nikasema sijawahi kuwa sababu ya Mabeste either na baba yake au na ndugu zake kuvutana. Kwa sababu gani? Mimi nilimkuta Mabeste tayari haelewani na mzazi wake. Naelewa, yani wao kama wao walikuwa na family conflicts za kwao binafsi ambazo ni za nyuma, zihusiani na maisha yangu wala mimi kuwa na yeye.
Okay.
Kwa hiyo sitajihukumu ama kubeba hiyo dhambi kwamba mimi ndio chanzo, sio kweli. Kwa hiyo wao kama wao walikuwa na vitu vyao personal vya kifamilia. Na hata mimi nilivyokutana naye nilikuta kuna division mbili, kuna watoto wamezaliwa na baba huyu na, I mean mama huyu na mama huyu.
Mm-hmm.
Na mimi hadi nikadiriki kukaa na mmoja kati ya mtoto wa mama wa kambo wa kwanza, nimekaa na wadogo zake wote. Nikakaa na huyo ili kuua ile tabaka. Kwamba tunapokaa na umoja na familia labda na wazazi inaweza ikarudisha nyuma kukawa na upendo.
Yeah.
Japo nayo ilinitokea puani. Umeona? Kwa hiyo wao kutokuelewana hata baada ya sisi kupatana, naweza nikasema ni vitu ambavyo vilianzia nyuma, mimi nilivikutia kati.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo still hakuwa kuna mabadiliko makubwa kihivyo kama ilivyokuwa nyuma.
Hapana, hapana. Sana sana hata kwenda kwao unakuta unamwambia Mabeste, bwana twende, mimi nataka twende na watoto kwa babu yao.
Mm-hmm.
Tunaenda, tukifika nakwambia sitaki kukaa zaidi ya siku 3, anaondoka.
Okay.
Lakini ilikuwa haikuwa shwari as family, haikuwa shwari as muishi kama familia zingine ama kuwa na upendo, na especially kwa yale yaliyotokea, mshashutumiana hivi vile. Kwa hiyo kuna ile sawa, mnaongea, kila mtu yupo vyema. Mimi sikuwahi kuona tatizo. Yaani hii kitu nawaambia hata nife kesho, sikuwahi kuona ni tatizo kwa yale yaliyotokea.
Okay.
Lakini kutokana na vile vilivyotokea, mtu mwingine anakuwa tu uncomfortable na wewe.
Yeah.
Kwa hiyo haikuwahi kuwa shwari hivyo. Conflict ziliendeleza hapa na pale, mara kikao hakikuwa tu hicho, vikao vinakuwa vingi vingi. Mpaka inafikia swala la tunafunga ndoa, ilikuwa kikao tena cha upatanisho. Baada ya muda mfupi ndo ikatangazwa ndoa, na ndoa iliendelea.
Na ndoa yenyewe ndo watu hawakuja.
Yeah, ambapo ndoa yenyewe ilikuwa ni naweza nikasema kwamba kwa sababu mimi niliendelea kuteseka na zile spiritual.
Okay. Okay.
Ilifika stage nikamwambia Mungu, kama kukuamini ninakuamini, sijaenda njia nyingine yoyote kutafuta tiba au watu. Sijui kilipotokea hichi kitu hata kama kina manifest hivi, ila ninachoamini ni kwamba utaniponya.
Okay.
Lini, wapi sijui. Kwa sababu siku hizi manabii nao wa uongo ni wengi. Nikamwambia tu Mungu, nahitaji kukutana na nabii wa kweli. Yaani mtu ambaye atakuwa ni mtu wako kweli na hichi kitu kweli ni tatizo huko, kwa sababu hospitali kila kitu negative.
Okay. Yeah.
Basi nipone kweli. Kwa hiyo bado nilikuwa naumwa hivi, lakini pia sikuwahi kujenga chuki kwao. Kwa hiyo sikumbuki ugomvi ulikuwaga ni nini, kikawekwaga kikao cha upatanisho, kikapatikanika. Wakapanga kweli, wazazi wakaenda, wazazi wake wakaenda kwa wazazi wetu, akatajua vile process zote zile.
Mm-hmm.
Katikati wakati wanapanga kamati, kamati ilikuwa mimi ni bibi harusi kwao.
Yeah.
Lakini unakuta kamati inakaa, mwisho wa siku majukumu napewa mimi na yeye, follow up wiki, follow up kile, follow up kile. Baadaye sijui walikuja wakatibuana nini, kwa sababu kulikuwa kuna group la familia na hicho kikao cha harusi, na mimi nilikuwemo, nikajikuta tu asubuhi yake nimeleftishwa.
Okay.
Sijui wakagombanaga nini, wakafanyaga vikao, kwa kila mtu akasusa.
Vikao vyote vilikuwa ni kwa ajili sasa kuwezesha masuala ya kuoana na vinginevyo.
Ehe, baada ya ule upatanisho mwingine.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo wakajitoa wote. Walivyojitoa wazazi wakawa wamekumbuka kwamba pamoja na weakness labda za kwao wao na mtoto wao, kule waliahidi kwamba wataenda. Wakawa wanamsubiria Mabeste kwamba lini yuko tayari waende. Kweli ile tarehe ikafika, wazazi walienda, lakini kwa shingo upande, kwa sababu tayari walikuwa na conflict na ndugu walishajitenga. Walivyoenda nako kuna matatizo fulani yalitokea ambayo yalisababisha Mabeste.
Mm-hmm.
Sio familia yake wala familia yangu, ni yeye mwenyewe. Kuna kitu alimess up. Alivyo mess up, mamangu akamsaidia kusolve kile kitu.
Okay.
Kweli wazee wakaja, Mahari ikatolewa, wakafanya nini, lakini hiyo mahari nayo ni story nyingine. Hicho ndo kipengele ambacho alimess up.
Okay.
Let me talk it. Tumefika, acha niongee. Tumefika Moshi. Mabeste ananiambia hela aliyokuwa na expect hakuipata. Imagine wajomba wameshasafiri kutoka kwetu, kwa mamangu mimi ni Singida. Wametoka Singida, yeye wazazi wake wanaishi Morogoro, wote wametoka, wamesafiri, wamekuja Moshi kwa sababu mimi mamangu yuko Moshi miaka mingi kikazi, lakini sio Mchaga. Kwa hiyo kuficha ile aibu tufanye nini?
Hela ya mahari sasa hiyo.
Hamna.
Okay.
Imagine wazazi wametoka kote, wazazi wanasubiri apeleke ili waje. Mimi nilichokifanya nikapata akili moja, tulikuwa tumeenda na gari. Nikamfuata rafiki yangu mmoja kule, nikamwambia bwana na shida na milioni. So yeye alitajiwa sijui milioni 2, unajua mali haimalizwi yote.
Yeah.
Na shida na milioni na kuachia ili gari hapa na kadi yake. Ila tuachanie navyo hivi vitu polisi. Ili nina shughuli yangu nataka niifanye, nikimaliza kesho asubuhi una hela yako. Nilipopata uhakika kwamba yule mtu akasema kenende na gari niacheni tu kadi. As long as unaniletea hiyo hela hamna shida, kadi ndo kila kitu. Nikamwambia sawa. Nikamfuata mama yangu, ikabidi tumuelezee scenario mama yangu mimi kwamba mama, kuna tatizo hili na hili limetokea, tunafanyaje tufiche aibu kwa sababu watu wameshasafiri. Mabeste akamwambia mama, hiyo hela na expect labda next week ama wiki inayofuata.
Okay.
Nisaidie tu mama, unajua mzazi ni mzazi. Na akaona kweli hichi kitu ni cha baraka watoto, ambaye ni mamangu mimi.
Mama mkwe sasa anayezungumza naye hapo.
Mamangu alikuwa very friendly kwake.
Okay.
Yaani yeye kwetu alipata a home, ila mimi kwao sikupata a home. Kwa hiyo mamangu akamfichia aibu. Hicho kitu akwenda kudiscuss na wazazi wake wala mtu yote. Mamangu alimfichia aibu akamwambia baada ya kikao, watu kishatoa ile mali mimi nakurudishia hii hela, urudishe kule, mchukue gari muondoke.
Okay.
Kweli mamangu alifanya hivyo, akamfichia hiyo aibu. Ndugu kile magomvi yakaendelea, wazazi wakamwambia nenda akasolve na ndugu zake ambao ndo kaka zake wa hapa, ili waendelee na kamati mpya na nini na nini. Ndugu nao wakawa wamesusa. I don't know shida ilikuwa ni nini, kwa sababu kwenye vikao vya ndugu zake alikuwa anaenda mwenyewe.
Okay.
Baadaye ikafika stage nikamwambia sikiza nikwambie. Najiuliza vitu vingi vitu vingi vitu vingi, kama shida sio hela. Naelewa? Mimi ninachotaka tubariki. Kwani tukienda tu kanisani pale tukabarikiwa, tukapiga picha zetu nzuri, tukabaki nazo, kuna shida gani? Unaelewa?
Mm-hmm.
Akaniambia sawa. Kweli mimi nakumbuka hata gauni zangu za harusi hazikununuliwa na mtu yote, alinivalisha wedding bells bure.
Okay.
Umeona? Hata pete kwanza ya kwenye mahari tunaenda kuvalishana pete, 80% ya pete hela nilitoa mimi, Mabeste alichangia 20%. Vyote hivyo kwangu havikuwahi kuwa tatizo.
Okay.
Haya, kwa sababu nikiamini kwamba sisi tunatengeneza future yetu, hela zinatafutwa, unajua. Kwa kwangu haikuwa kwamba sikuwahi kuogopa hiyo, nikijiamini mimi mwenyewe ni mtafutaji. Ilivyofika kwamba hadi ndoa mimi nimefunga naye ndoa, nimevaa pete 5,000 Kariakoo, na haikuwa tatizo pia kwangu.
Okay, ambayo mliona kama ni kama kubariki, haikuwa ndoa kubwa kihivyo.
Umeona?
Yes.
Ilikuwa yani mimi nilichokitaka ni ile blessing. Kuna time inafika unasema au mimi siponi kwa sababu tunaishi tunazini, unajua?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa tayari kubariki tu ndoa, tunampiga picha yetu baada ya pale tupate hata picha zetu za garden wapi wapi, ndio ukumbusho ambao tunauhitaji.
Okay.
Lakini na mimi nina rafiki zangu ambao kwangu wanasimama kama dada zangu, kwa sababu waliniambia no, hichi ni kitu chako kikubwa, acha tukufanyie kitu kidogo, tuandae hata dina tu, kwamba watu wakitoka kanisani tufanye dina watu wachache tu.
Okay.
Kweli kuna watu wengine sikuwahi hata kukutana nao, kuna page mfano, huyo mdada simjui, sijui ni mdada, sijui ni mkaka, simjui.
Social media huko. Yeah.
Lakini namheshimugi siku zote kwa sababu out of nowhere tu alinitumia mchango, alafu hakutokea. Akaniambia nimeshindwa kutokea, na anatumia usipojipanga. Mama na alivyonitumia ile. Kwa hiyo nilipata support. Mimi kwangu mostly kilichokuwa precious kwangu ni ile kwamba tunabariki, tunatoka labda kwenye ile swala linaloitwa kuzini.
Mm-hmm.
Pengine sasa na mimi nitaenda nitapata deliverance yangu. Lakini ndugu ndo vile hawakutokea, wakawa wameisusa harusi.
Kwa Harusi ikawa ni ya ndugu zako na yeye.
Ndugu zangu mimi tu na yule kaka yake ambaye yeye nili interact naye kwa maisha ya kawaida, akanijua mimi ni mtu wa design gani. Kwa hata family ilivyoenda against, yule bro aliendelea kusimama na mimi kwa sababu alinijua mimi ni mtu wa design gani kuliko hata yale ambayo anaongelewa pengine kunihusu.
Okay.
Na ndio yeye pekee ambaye niliweza kuinteract naye kwa maisha ya kawaida. Kwa hiyo alitokea huyo tu na shemeji alimuoa dada yake mtoto wa baba mkubwa.
Okay.
Hao wawili. Hao wengine wote hawakutokea, hata wale waliozaliwa nao tumbo moja. Tukamaliza lile swala likaisha. Tunamaliza tu harusi. Nyumba tuliokuwa tunakaa Goba, rent imeisha.
Mm-hmm.
Mwenye nyumba ametupa notice.
Okay.
Kuna ile rent inaisha, unaongea na mwenye nyumba yako unamwambia tutakupa labda a month ama 2 month, umeona?
Yeah.
Lakini sisi tukapigwa notice. Kupigwa notice hatuna hela. Umeona? Hatuna hela. Mimi nikaenda kuishi kwa dadangu. Kwa dadangu na yeye naye ana familia kubwa. Unajua kwangu mimi nilikuwa naona ni aibu kumwaibisha mtu ambaye niko naye naenda kuwa dependent kwenye familia yangu. Yaani nilikuwa naona kama anakosa ile heshima kwamba yeye ni mwanaume, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Tukawa tumepata sehemu tumeweka vitu, yani that house was a house lakini imechoka, yani naweza nikaita ni gofu.
Hapo ulikuwa na mtoto wako sasa, Kendrick.
Kendrick.
Well, sasa hapo ndo maisha ya kwanza kwenda kuishi na mtoto wako kwa dada yako yakawa yameanza sasa. I mean,
No, kwa dadangu hatukuishi kwa sababu hiyo, kwamba nilijiona hii bado ni familia yangu.
yeah. Mm-hmm.
Familia yangu, mimi hata kwetu sikuwahi kuongea kwamba nina tatizo hili na hili na hili na hili na mwenzangu.
Okay.
Kwa sababu pamoja na kwamba alikuwa ni rafiki wa mamangu, mamangu anamtreat poa na nini kama mtoto. Mamangu naweza nikasema kamfichia aibu nyingi sana, kiasi kwamba mamangu hadi alipoteza pasipoti yake mapolisi huko kwa ajili ya kumtoa Mabeste. Yaani alimbeba kuliko hata yale ambao walikuwa wanajua wazazi wake.
Okay.
Lakini sikuwahi kufungua mdomo wangu niwaambie kwetu hivi na hivi hivi na hivi, ile kumlindia heshima yake, unajua.
Yeah.
Kwa hata kukaa kwa dadangu niliona it's not right. Nikamwambia twende tukaishi. Kwanza yeye akaniambia twende tuka, no, sikumbuki ilikuwaje, lakini ilikuwa twende tukaishi pale ambapo vitu vyetu vipo.
Okay. Na hapo kodi ya nyumba ishawashinda sasa hapo.
Umeona? Imeshatushinda, alafu ndo mmetoka kwenye harusi, alafu mimi kwenye harusi tayari nilikuwa mjamzito wa mtoto yule wa kike. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi pia hapo ndani yake. Tumeenda kuishi kwenye ile nyumba. Ile nyumba mvua ikinyesha hadi kumbe kumbe wanajaa ndani kiasi kwamba unamshushia mtoto neti, tumeweka tu kigodoro, unamshushia mtoto neti, anakula ndani ya neti.
Maisha ni hapa Dar es Salaam nazungumzia.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Okay.
Umeona? Akamwahidi yule mwenye lile eneo kwamba tutamlipa, maana hata hela ya kumlipa tulikuwa hatuna, tukiwa na hope kwamba tutafanya kazi. Sasa pale mimi baada ya kuona familia imenisusia harusi, kwangu mimi ilisound kwamba you are not welcome to the family. Ilinipa jibu hilo hata kama hawakusema, kwa sababu ile ni kama sherehe tu ya kukaribishana kati ya familia hii na familia hii, kusherekea na kubariki watoto.
Yeah.
Lakini kulikuwa kuna kubariki, hakuna ukaribisho. Kwa hiyo nili define kwamba it's official, hatukuhitaji.
Okay.
Nikamwambiaga Mabeste, sikiza nikwambie, familia yako nimevumilia vitu vingi sana. Magomvi, mimi nishapigwa hadi mangumi na babake.
Babake Mabeste.
Babake Mabeste. Nikamwambia magomvi, makila kitu, it's too much. Na mimi moyo kama binadamu umefika mwisho. Hii message ya mwisho kwamba hatukuhitaji imekuwa too much. Kwa na mimi sasa hivi focus yangu itakuwa ni wewe na watoto wetu na maisha yetu. As long as ukweli unaishi, kama kuna kitu ambacho kibaya nimewafanyia kitajulikana, kama wema wangu mimi unajificha sasa hivi basi utakuja utajulikana tu. Ila sasa hivi focus yangu sasa ni familia yangu. Sitaki tena hizo stress zingine. So nilijiona depression inakuwa. Nakuwa na kazo misuli huku, natetemeka nikipata wazo kidogo, nikisikia habari mbaya ama mtu akiniumiza hata kidogo.
Yeah.
Yaani ikafika sija hata ukijikwaa, ukafeel ile pain kwenye mwili na zile muscles zinaanza.
Yeah.
Kwa nikamwambia no, sitaki tena hizi stress. Sasa hapo ndo ninapoweza kusema kwamba nilianza kumjua Mabeste official.
Okay. Na ndo safari ya ndoa imeanza sasa hapo.
Ni mtu wa design gani? Yes.
Okay.
After 4 years.
Nini kilikuwa kimebadilika kwa Mabeste baada ya kukaa naye kwenye miaka 4 na kuanza tena maisha mengine ya ndoa? Kipi kilichange?
Unajua naweza nikasema kipindi, kumbuka mimi naanza naye Miezi miwili tu mitatu sijui yakaanza hayo matatizo mpaka ikafikia tunafunga ndoa. Kwa hiyo stress yangu, focus yangu ilikuwa imeconcentrate zaidi kwenye familia. Umeona?
Yeah.
Na mimi nilikuwa najiamini kwamba mwenzangu tunapendana, kwa hiyo we fight for our love. Kwa hiyo haikuwa tatizo. Nikiamini hivi vitu vingine Mungu atafanya tu njia. Kwa hiyo imekuja kuwa naishi naye sasa ndani. So sikupata nafasi ya kumjua other side of yeye. Kuna ile kwamba mpo uwanjani watu wengi, wachezaji wengi, alafu wengine wote wamekaa pembeni mnacheza watu wao, watu wawili. Kwa hiyo pale ndo namjua mwenzio pigo zake zikoje, ni mtu wa design gani, na mimi nilikuwa ninahitaji nini.
Okay, so kipindi hiki cha mahusiano kwamba mlikuwa mkae pamoja ile miaka kabla ya kufunga ndoa.
Tulikuwa tunaishi pamoja, lakini sasa kila kukicha baba akafanya hivi, dada akafanya hivi, mjomba akafanya vile, tunajikuta the whole day tuna discuss tu maisha yao na lile tatizo.
Okay.
Ila sio kujuana zaidi mimi na yeye, ile kwamba kujuana, nikisema kujuana namaanisha ile kufahamiana, ni kubebe mapungufu yako, nibebe mapungufu yangu, je, hichi kipimo na hiki vinaendana ama huu mzani unaweza ukakaa sawa.
Okay.
Hiyo nafasi sikuwahi kuipata binafsi.
Okay. So umekuja kuyajua hayo baada ya kuingia kwenye ndoa. Okay.
Yes, na hiyo ni baada ya kuamua kwamba sita concentrate tena na familia. Mimi na concentrate na yeye na watoto wangu kujenga familia yangu. Kwa hiyo pale ndo naanza kujua mwenzangu kumbe ana tabia hii, kumbe yuko hivi, kumbe yuko hivi. Hapo ndo matatizo yalipoanza.
Okay. Miaka miwili hii ya ndoa sasa, mchango wa mziki wake kwenye familia yenu pamoja na wewe na mambo yako mengine ambayo ulikuwa unafanya, ulikuwa unajishughulisha nini kwa miaka miwili sasa ambapo tayari mshaingia kwenye ndoa, ilikuwaje?
Mabeste kabla hata ya ndoa, kabla hata ya mambo ya mimi kuumwa, aligombanaga na management yake. Na shangaa inaposemekana kwamba mimi ndo chanzo cha kugombana na management yake. Ninachokijua mimi ni hiki na nitakisimamia mpaka siku ya mwisho. Kati ya watu walioko kwenye management yake, kabla nianze naye mahusiano, alini approach.
Okay.
Nikamkataa, nikamkubali Mabeste na nikamwambia bwana usinitumie hata hizi message kwa sababu sasa hivi niko na fulani. Na kweli ikawa official niko na fulani. Magomvi yao nini sababu ama ni nini sihusiki na sijui chochote. Kwa sababu sikuwahi hata kuongozana naye hata session moja.
Okay.
Kuna ile kwamba umeinteract nao, either umewadharau au umemchukua msanii wao au umefanya hivi, no. Sijawahi.
Okay.
Nachoweza kusema labda kosa langu kubwa ambalo labda ndio fimbo ambayo inatumika kwangu sasa hivi ni kwamba nilimjua mwenzangu weakness yake na sikupenda kumuona labda anakuwa anaonewa au anaanguka, nikaenda kumtetea kwenye interview.
Clouds kipindi kile. Na ugomvi wa management ambayo inazungumziwa hapa ni B-Hits.
Yes. Yes, ni B-Hits.
Okay.
Kwa hiyo hata haya yanayozunguka mpaka nafika stage mimi nikitumiwa nasema jamani, na mimi mwenyewe ni mpenzi msikilizaji na mletewa habari kama nyinyi, kwa sababu hivyo vitu pia kwangu ni vipya.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo kama hate ni ile kwamba nilienda kumtetea, by which ilifika stage akaambiwa hadi ameteka na hakuweza kujitetea.
Nakumbuka zile. Yeah, nazikumbuka hizo.
Means kama ningemwacha pale hata huo mziki wake pengine watu wasingemsupport, na sikutaka itokee hivyo. Na kabla hata tuende naye Clouds, tuliomba ushauri kwa mtu mzima ambaye anatujua, anamjua Mabeste zaidi. Akasema ni kweli ukienda na Lisa itakusaidia kuliko uende peke yako, tunajua weakness zako. Kwa hiyo labda hilo ndo kosa langu kubwa ambalo linatumika sasa hivi sasa kwamba ni fimbo. Na mbaya zaidi ni kwamba baada ya hapo wale watu ambao walimwahidi kwamba ukitoka nitakumanage, sijui nakutaka hivi na hivi, walimkimbia baada ya kuachana na B-Hits.
Okay.
Sasa mimi ile nyuma nisha deal na wasanii wengi. Nishampigisha show hadi Marehemu Zila kwenye event zangu, kina Cyril, yani watu walikuwa kibao, kina Manuota, nilikuwa tayari na interact na watu wengi na ninafanya management ya vipaji. Kwa nilivyoona mwenzangu kakimbiwa na kila mtu, nikamwambia basi kwa vile mimi naweza kufanya hii, we can do it, tukatengeneza familia. Ndio pale kwamba mimi nikawa meneja wake, japo pia ilinijia ugumu mwingi sana. Mwingi in terms of tayari wewe ndo meneja wake na ndo mke wake. Kwa hiyo kuna vitu utavitaka avifanye ili muende, kuna vitu yeye atakubishia kwa sababu wewe ni mtu wake. Unajua tofauti na akiambiwa na mtu baki.
Yeah.
Sijawahi Cha kwanza nilikuwa najitahidi sana hata kujikwepa kutokumharibia kuwa na mashabiki wa kike. Akiperform mimi nitakaa mbali ama nisije kabisa katika hiyo show. Naelewa, kwa hiyo nashindwa kuelewa niliua wapi. Sana sana nilichokuwa na struggle ni kwamba alikuwa mgumu kwenda studio, unatumia effort, inafika stage anakukatalia, anakwambia mimi siwezi kufanya na bila Pancho, nenda go and make it na wenzio, unajua.
Okay.
Na yenyewe akienda kule hawafikii tamati, kuna vile wanajibizana jibizana, Mabeste ana ego ya chini chini. Kwa hiyo sijajua akifika kule wanajibizana nini, na yeye analeta anasimamia kile anachokisimamia au ambacho anakiamini, hawafikii tamati. Kwa hiyo kwamba mimi ni source.
Okay.
Inanishangaza.
Sawa. Nini ambacho sasa kilitokea ambacho kikapelekea masuala ya wewe kwenda kuomba talaka mahakamani kama anavyosema mwenyewe, amezungumza hivyo kwamba ulikuja ukataka muachane na akasema kwamba kuachana haitowezekana tu, lazima wewe kwa sababu wewe ndio umeikataa ndoa uende mahakamani ukaombe barua then apelekewe yeye akupe talaka. Nini kilitokea ambacho kilifanya usahau magumu yote ambayo umeyavumilia kipindi cha matatizo na nini? Kipi kigumu ambacho kilifanya ukaomba talaka kwacho?
Cha kwanza, kuna tabia niliziona hazibadiliki. Tabia mojawapo ni kunipiga na kugombana mbele ya watoto. Kitu ambacho kuna vitu vingine Kendrick alikuwa na miaka 2 lakini anakumbuka hadi leo. Paka naamua kufanya separation naye, maana mwanzo ilianza separation ndio ikaja divorce.
Okay.
Ilikuwa ana mkono. Ana mkono wa kupiga, alafu mimi nimelelewa na single mother, kwa hiyo ilikuwa ni bad experience kwangu.
Okay.
Sijawahi kuwa na mzazi wa kiume nikauonja mkono wa mtoto wa kiume ama mwanaume. Naelewa. Kwa hiyo wa kwanza kunipiga kwenye maisha yangu alikuwa ni yeye na baba yake. The day ambayo baba alinirushia ngumi, tulikuwa tunagombana mimi na wifi yangu, na yeye hiyo kuwa ananipiga ndani ya nyumba. Na mbaya zaidi mbele ya watoto. Cha pili, majukumu. It's not about una hela au huna hela. Goals zetu ni zipi? Moyo wako katika utafutaji ukoje?